Mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Singida Black Stars.
Na mtazamaji wa Truth Media, kama unavyoona, hili ndio basi la klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, mabingwa hawa wa kihistoria wa ligi kuu Tanzania bara. Wamewasili hapa katika bandarini hapa. Na hapa wamewasili kwa ajili ya kuanza safari yao ya kuelekea visiwani Zanzibar, ambapo wanatarajiwa siku ya kesho kucheza mchezo wao wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Singida Black Stars, mchezo wa ligi kuu huu. Unakumbuka, nikumbushe kuwa Yanga wao wana mpaka sasa wana alama 21 katika michezo yao 7 ya ligi kuu waliocheza mpaka sasa, wakishika nafasi ya pili, huku Singida Black Stars wao wakiongoza msimamo wa ligi kuu wakiwa na alama zao 22. Mechi ya kesho ambayo inatarajiwa kupigwa majira ya usiku kama saa 2:15 hivi pale Zanzibar, ndiyo itakayoamua mustakabali wa timu hizi mbili. Aidha Singida Black Stars aendelee kuongoza ligi kuu ambapo amekaa kwa muda wa takriban kwa miezi kadhaa, au Dar es Salaam Africans apande kwa mara ya kwanza kileleni na aweze kuongoza msimamo wa ligi kuu.
Hamna kitu. Hamna kitu. Ona wazee wa humu tu. Humu tu. Sasa hivi humu tu.
It is
Mwanangu, tena kati yako kaitumie.
Mpogolo.
Uniachia kabisa posho yangu.
Asipo ule mahewa.
Dismas. Mtazamaji wa Truth Media, gari basi hili la Dar es Salaam Africans linaondoka hapa bandarini, lakini basi hili lilikuja bila wachezaji, linaondoka likuja tu na vifaa pamoja na baadhi ya watu wa benchi la ufundi, na ndio linaondoka hivi. Wachezaji wao wanakuja mmoja mmoja hapa. Unaona golikipa Msheli amewasili akiwa mwenyewe na baadhi ya wachezaji wengine nao wanaendelea kuwasili hapa bandarini kwa ajili ya safari yao ya kuelekea visiwani Zanzibar kwenye mechi yao ya ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Singida Black Stars ambayo inatarajiwa kuchezwa kesho majira ya usiku katika uwanja wa Amani Complex.
Hello, my friend.
Wa Truth Media, huyo ndio Prince Mpumelelo Dube ameshuka hapa bandarini kwa ajili ya kwenda kupanda boti na kuelekea kule visiwani Zanzibar ambapo Yanga wanaelekea kucheza na Singida kesho majira ya usiku katika mechi ya ligi kuu Tanzania bara.